Wanashiriki kwenye michezo mbalimbali ya kamari wametozwa shilingi bidhaa mbalimbali humu nchini za dhahabu na bidhaa nyinginezo. Swali kuu ambalo linajitokeza hapa, kuna mengine katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Daily Nation inasema kwamba bilioni 15 zimetengewa IEBC. Je, wengi wanajiuliza hii inaweza kuwa ni ishara, kulingana na gazeti hili na mwandishi wakisema kwamba huenda ikawa ni ishara. Fedha hizi ni dalili kwamba kutakuwa na kura ya maamuzi katika mwaka huu wa kifedha 2021 2022, kwa sababu katika mwaka wa kifedha uliokamilika IEBC ilitengewa bilioni 4.6 peke yake, lakini katika mwaka huu unapata kwamba imetengewa fedha zaidi, na iwapo itakuwa kweli mahakama, manake ukumbuke kwamba kesi ya BBI iko katika mahakama ya rufani, na iwapo itakuwa labda inatupiliwa mbali ule uamuzi wa mahakama ya juu, mahakama kuu, inamaanisha kwamba itakuwa hatua ile inaendelea mbele. Iwapo itaendelea mbele, basi IEBC itahitajika kuweza kuboresha mitandao yake, itaweza kuhitajika kuanzisha shughuli ya kuwasajili wa Kenya, vile vile itahitajika kuwaajiri takriban 400,000 wa wafanyakazi wa muda ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea vile inavyotakikana. Kumbuka kwamba tayari ilikuwa imeshaweka wazi swala la tenda ya yule ambaye angeweza kuhakikisha anachukua tenda hii kuweza kuboresha mitandao yake. Hiyo ni miongoni mwa masuala ambayo yapo. Pia ukumbuke kwamba shilingi bilioni 294, mtazamaji, zimeweza kutengewa sekta ya usalama. Ni katika gazeti hilo nasema kwamba with slightly over a year to the general election, the government has prioritized having a peaceful poll over justice and governance matters. Serikali ili kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao wa mwaka 2022 utakuwa huru na haki na utakao kuwa na usalama wa kutosha, fedha zaidi zimeweza kutengewa sekta hii ya usalama, ambapo takriban shilingi bilioni 294 zimeweza kutengwa kuhakikisha kwamba kutakuwepo na usalama katika masuala hayo yote. Vile vile nikiangalia ile swala nilokuambia, swala la Big Four, pia limepewa kipaumbele kwenye gazeti hili katika kurasa wa 4, ukiangalia kwamba sekta ya afya ambayo ni Universal Healthcare ikipata bilioni 47.7, huku swala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu pia ikipata bilioni 13.9, huku viwanda na uboreshaji wa viwanda ikipata bilioni 20.5, na kuboresha ama kuimarisha utoshelezo wa chakula na vile vile lishe bora ikipata shilingi za Kenya bilioni 60. Haikuwa siku mbaya, another gloomy budget day due to COVID, kwa sababu ya mikakati iliyowekwa kuhakikisha kwamba kuna kuwa na kupunguza msambao wa virusi vya korona na maambukizi. Ilikuwa siku tu ambayo haikuwa na mbwembwe nyingi kulingana na gazeti hili la Daily Nation, ambapo in making his short trip between Treasury and Building and Parliament to present Kenya's biggest budget ever at 3.6 trillion, Ukur Yatani was carrying the aspirations of the country in his hands. Akiibeba mawazo, taswira na malengo ya Wakenya katika bajeti ya shilingi trilioni 3.6 ambayo ukiangalia katika Afrika Mashariki ndiyo bajeti kubwa zaidi, ikifuatwa na ile bajeti ya Tanzania, alafu ije bajeti ya Uganda. Ni miongoni mwa bajeti ambazo ni kubwa sana. Alafu ndani ndani ya gazeti hili unapata auditor clears NMS of COVID cash misuse allegation. Mchunguzi wa mahesabu ya mhasibu wa serikali yule ameweza kuondolea malalamishi ama madai huduma za jiji la Nairobi kwa madai kwamba walitumia vibaya fedha za kukabili ugonjwa wa COVID-19. Ni miongoni mwa taarifa ambazo pia zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Alafu pia huku nyuma wa gazeti hili, Court annuls Uhuru order on judiciary commissions. The High Court has reversed President Uhuru Kenyatta's decision to place the judiciary And 15 constitutional offices under ministries and state department. Ni uamuzi ambao umerudisha ama umetupilia mbali agizo la rais ambalo lilitaka kwamba baadhi ya idara za mahakama ziweze kuwekwa katika baadhi ya idara za serikali ama katika serikali tendaji ile executive. Gazeti la The Standard kwenye kichwa kikuu anasema "More pain, huge debt in budget", kuumia zaidi, deni kubwa kwenye bajeti ambayo ilisomwa jana na Ukur Yatani, waziri wa fedha. Kwenye gazeti hili pia likionyesha wale ambao wamefaidika zaidi na vile vile wale ambao wamepoteza zaidi katika gazeti hili, wakipeana pia wakionyesha vile ambavyo hali ilivyo na vile ambavyo hali itakuwa. Kumbuka kwamba gazeti hili linawapa kipaumbele, alafu pia ni masuala ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti ya kwanza hadi karibia gazeti la tatu katika ukurasa wa 8. Nikiangalia katika ukurasa wa 8, university fees to go up. Shule ama karo za chuo kikuu kuenda kuongezeka. University students are likely to pay more in fees after Treasury Cabinet Secretary Ukur Yatani said his ministry will engage players to review capitation per student. Aya, itaangalia ni vipi ambavyo kila mtoto atakuwa anatengewa fedha zake kutoka kwa serikali. In his budget speech yesterday, Yatani noted that the current capitation from the government was too low and only hurt universities as they could not sustain themselves. Haya basi, ni pesa ambayo inatolewa na serikali ni kidogo, na hivyo inaonekana kwamba inawaumiza wale ambao ni zinaziumiza vyuo vikuu. Na wakazi wa Lamu pia wana jambo la kufurahia kwa sababu Lamu huenda kukafunguliwa katika bajeti hii. Kuna mipango ya kufungua kiwanda cha kutayarisha samaki, nyama ambacho kitakuwa kinalenga soko lile la kimataifa hususan kutokana na kufunguliwa kwa bandari ya Lamu. Kwa hivyo serikali kwenye gazeti hili inasema kwamba the government plans to set up meat and fish processing plants in Lamu for the export market kwa lengo la kuzisafirisha kwenda nje. Ukumbuke kwamba eneo la Lamu pia ni eneo ambalo kuna shughuli nyingi za uvuvi. Kwa hivyo hapa ni kuonyesha kwamba ajira pia zinaenda kufunguliwa kutokana na bajeti hii ambayo inaonyesha kwamba this is expected to ride on the newly opened, kama ilivyokuarifu, Lamu Port that will provide a gateway for shipping of products from Eastern Africa under the LAPSSET corridor. In addition to the various reforms in the agriculture sector, kulingana na Yatani wanalenga kwamba kuboresha masuala ya mifugo, jinsi ambavyo pia itakuwa inatumika katika mpango huo mzima ambao utakuwa unaenda kufaidi watu wa Lamu, vile vile inaenda kufaidi taifa zima, kwa sababu kutakuwa kuna ongezeko la kutumwa kwa bidhaa hizo nje ya taifa hili. Tukisonga mbele, serikali pia inalenga kuimarisha sekta ya viwanda. Ukiangalia shilingi bilioni 20 zimetengwa kuweza kuimarisha viwanda vya humu nchini. The government is planning on special economic zones katika maeneo fulani maalum ambayo ya kiuchumi itakuwa yanalengwa kuweza kufufua uchumi wa maeneo hayo hususan katika kaunti katika hatua ambayo inatajwa kwamba inalenga kuimarisha viwanda na kuweza kuhakikisha kwamba vinafanya kazi upya kutokana na hali ngumu ambazo zimekuwepo kwa sasa hivi. Kulingana na bajeti ya mwaka 2021 22 ambayo iliwakilishwa na Ukur Yatani, bilioni 20.5 zimetengwa kuweza kuboresha, kuimarisha na kuvihakikisha kwamba vinaweza kuhudumu vyema viwanda vya humu nchini, viwanda vidogo vidogo vya humu nchini ambavyo inajumuisha bilioni 8.3 ambazo zimetengewa Dongo Kundu Special Economic Zone, shilingi bilioni 1.4 Kenya Industry and Entrepreneurship Project na milioni 448 to the Kenya Industrial Research Laboratories ambayo ni maabara haya ya kufanya utafiti wa viwanda humu nchini ikipata shilingi hizo milioni 444.
Hapo jana kuna chama kipya kiliweza kuzinduliwa, masuala ya siasa haya, ambacho ni chama chake Doris To, Damaris To kumradhi, akisema chama ya Mapatano Kenya inalenga kuwajumuisha vijana na wanawake. Kwenye gazeti hili linasema kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 unapotarajiwa kusonga karibu miezi kadhaa ama mwaka mmoja hadi sasa, vyama vimeanza kujipanga, wanasiasa pia wameanza kujipanga kimbalimbali kuweza kufahamu ni vipi ambavyo watakuwa wanaenda kujiunga na vyama vingine vile vile. Katika wakati huo wa uzinduzi wa chama hicho, Damaris To alitumia wakati huo kuweza pia kuunga mkono BBI na vile vile akiingilia masuala yanayozunguka shughuli ile ya kuwateua majaji, akiomba kwamba iwapo basi kuna tashwishi kuhusiana na majaji hao iwekwe wazi, ijulikane tashwishi yao iko wapi. Kwenye gazeti la The Star, Yatani walks a tightrope in COVID budget, anaenda katika hali ngumu ya kuangalia masuala mazima haya ambayo yanazingatiwa ni kwamba yatakuwa yanashughulikia masuala yale ya COVID-19 hususan humu nchini, kuanza kuangalia ikiwa ni bajeti ambayo imetengewa masuala mbalimbali, COVID ikipata shilingi no, sekta ya afya ikiweza ikipata shilingi bilioni 121, vile vile COVID-19 ikiweza kutengewa fedha zake kuhakikisha kwamba inaweza kukabiliwa vilivyo. Katika gazeti la The Star pia, "You must respect the law, Ruto tells Uhuru" ni miongoni mwa taarifa ambazo pia zipo katika gazeti hili la The Star, ambapo kulingana na mwandishi hapa Gideon Keter anasema kwamba Deputy President William Ruto has told those in power to operate with the law in a message that appeared tailored for his boss. Ikionekana kwamba anamlenga kiongozi wa taifa ama kiongozi wa chama chake kile cha Jubilee. Ni miongoni mwa taarifa hizo ambazo zipo kwenye gazeti hili la The Star. Haya, Wakenya je, walisema nini on the 2021-2022 budget? There were mixed reactions. Wakenya walikuwa na hisia tofauti, hususan na wakiangalia bajeti hii ambavyo inaelekea na vile ambavyo ipo. Lakini kwa sasa hivi nichukue pumziko fupi kwanza, nikirudi nitakuwa na kuangazizia na kuangalilia gazeti hili la The Star, ni yapi ambayo yameandaliwa katika gazeti hili, ili na wewe uweze kufahamu kile ambacho kinafanyika humu nchini na kile ambacho kilifanyika jana na kipi ambacho kinatarajiwa kufanyika katika siku zijazo. Mimi ni Suleiman Yeri, usiende mbali, hii ni Kudzacha. Ni kwamba shukran sana, natumaini kwamba ubuheri wa afya na unazidi kuitazama Kudzacha asubuhi hii ya leo. Kumbuka unaweza zungumza nami kwenye mitandao ya kijamii. Je, hisia zako ni zipi na bajeti hii ambayo ilisomwa jana, bajeti ya takriban trilioni 3.1? Je, unahisi vipi? Unaona kwamba malengo yako yale ambayo ulikuwa unahisi yapo katika bajeti hii ya mwaka 2022 hadi 21? Je, kama Mkenya ambaye ni mtumizi mkubwa wa mikate, unahisi utaacha kula mkate ama bado tunaendelea kula mkate? Nina hakika bado tutaendelea kula mkate kwa sababu mkate ni miongoni mwa chakula muhimu sana, na sasa hivi utakuwa unatozwa ushuru kidogo. Na je, wewe ambaye ni mmoja wa wale ambao wapo katika sekta ya bodaboda unahisi vipi? Nipatie maoni yako. Unaweza zungumza nami kwenye ukurasa wangu wa Facebook at Suleiman Yeri, vile vile kwenye Twitter zungumza nami at Suleiman Yeri. Mahisia zako ni zipi kutokana ama kulingana na bajeti hii ambayo iliweza kusomwa jana katika bunge la kitaifa na waziri wa fedha Ukur Yatani? Nikimalizia tu gazeti hili la The Star ni kwamba sekta ya elimu na vile vile Big Four ni miongoni mwa zile sekta ambazo ziliweza kufaidika pakubwa katika zile ambapo zilitengewa fedha kuhakikisha kwamba zinahakikisha zinafikia malengo yake ama zinaweza kufikia Kile ambacho kinalengwa. Katika gazeti la The Star katika kurasa wa 11, waziri wa fedha Ukur, kumradhi, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameweza kuongeza ile mikataba kwa takriban miaka 3 kwa madaktari wale ambao wametoka kule nchini Cuba ambao walikuja humu nchini ambao wamekuwa wakihudumu humu nchini toka mwezi ama toka mwaka 2018. Kenya has extended the contracts of Cuban doctors in the country for another 3 years. Imeongeza mikataba kwa takriban miaka 3. The two countries also agreed Kenyan doctors shall continue training in Cuba for another 3 years. Pia madaktari wa Kenya waendelee kupata mafunzo kule nchini Cuba kwa miaka mingine mitatu. The first batch of 90 Kenyan trainees went to Cuba mwaka 2018, wakarudi Aprili mwaka huo huo. They were immediately deployed to county hospitals, wakaweza kutumwa katika hospitali mbalimbali za kitaifa ama za kaunti kuhakikisha kwamba inaweza kuwafikia yale malengo yake. Aya, NMS inasema kwamba itafungua hospitali nyingine 12 katika mitaa ya mabanda humu nchini ama hapa katika jiji la Nairobi. Hospitali hizo 12 zinatarajiwa kufunguliwa katika mitaa ya mabanda. The hospitals among 24 health facilities which President Uhuru Kenyatta directed Nairobi Metropolitan Service Director General Major General Mohamed Badi to build in August last year, ambapo alimuomba ama alimtaka Meja Jenerali Badi kuzijenga hospitali hizo Agosti mwaka uliopita. Will appearing before akifika mbele ya kamati ya afya ya bunge la Seneti, Badi alisema 12 hospitals which are equipped and ready for commissioning. We are hoping that in the next 2 weeks the president will give guidance on opening them. Akisema tayari hospitali 12 zimeshakamilika na zipo tayari kufunguliwa, wakitarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anatoa mwelekeo wa vipi ambavyo zitakuwa zinafunguliwa. At a cost of 2 billion, NMS was mandated to set up hospitals in Kiviwandani, Majengo, Mathare, Kayole, Soweto, Korogocho, Kawangware, Gitare Marigu, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Kibera, Githurai 44. Hizo ni miongoni mwa hizo hospitali ambazo zimejengwa. Ukumbuke kwamba mwezi Februari Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufungua hospitali nne ikiwemo Uthiru Level 4 na Kiamaiko, Soweto na Ushirika dispensaries which are level 2 facilities ambazo ni katika kiwango cha level 2. Na vile vile akafungua hospitali nyingine katika bustani ile ya Uhuru pale kwenye kile katika stendi ile ya magari ya Green Park. Haya. 4.5 billion Makupa Bridge project to displace more than 400 families. Barabara hii ya Makupa ama daraja hili la Makupa ambalo litakuwa linaenda kujengwa linatarajiwa kwamba ama linatazamiwa kwamba huenda likasababisha familia 400 kutafuta sehemu mbadala ya kuishi. Hii ni kutokana na ile ambayo ni miradi ambayo inalenga kufungua maeneo hayo. More than 400 families in Kibarani, Tudor Creek and Shimanzi will be displaced by the construction of the 4.5 billion Makupa Bridge. Daraja ile la shilingi milioni bilioni 4.5 ambalo litajengwa katika eneo la mkono wa bahari la Kibarani Chuda, vile vile Shimanzi. Daraja hilo lenye umbali ama lenye urefu wa mita 457 linatarajiwa lilizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita na litaenda kuondoa ile barabara ya zamani ambayo ilikuwepo ambayo ilijengwa mwaka 1929. The 365 meter long causeway had blocked the free flow of water from Tudor Creek into Port Reitz Creek. It also affected fish breeding grounds. Hayo ni miongoni mwa masuala ambayo yaliweza kuchangia na pia vile vile yaliweza kuathiri masuala mbalimbali ya bahari ikiwemo ni Bahari ilivyo, bahari inavyofaa kustahili kuzaliwa kwa samaki ama vile vile kutaga kwa mayai kwa samaki katika eneo lile la mkono wa bahari la Chuda Shimanzi. Kwa hivyo vile vile maji kuingia katika eneo hili la Port Reitz. Kwa hivyo daraja hilo litakuwa linaenda kufungua bahari na iweze kushikana kama ilivyokuwa kabla ya kuweza kujengwa mwaka 1929. Tukiangalia michezo ni kwamba Ekiru eyes record after setting personal best ya saa 2 dakika 2 na sekunde 37 katika marathon ya Milan mwezi Mei. Titus Ekiru ana imani kwamba ataweza kuvunja rekodi hiyo katika mbio za Chicago na London Marathons ambazo zitakuwa zinaandaliwa. Mchezaji huyo ama mshindi huyo wa marathoni fupi, half marathon, mwaka 2019 African Games, aliongoza Wakenya kushinda nafasi ya kwanza, ya pili na tatu aliposhinda rekodi hiyo ya saa 2 dakika 3 na sekunde 55. Alafu Euros, mechi zile za Euros zitakuwa zinaisha wiki hii ama zinaanza wikendi hii, ambapo zinaanza leo hii, mechi ikiwa ni kati ya Italy na Turki ikianza kule katika uwanja wa Olympiacos. Tupate pumziko fupi, tukirudi nitakuwa na msanii.